Na viongozi wa Umoja wa Afrika AU pamoja na wenzao wa Umoja wa Ulaya EU wamekuwa na mkutano wa siku mbili wa pamoja wa kukaa na kuteta masuala mbalimbali ambayo yanazihusu pande hizo mbili katika dhana ya ushirikiano, na ni mkutano ambao umefanyika mjini Brussels kule nchini Ubelgiji. Huu ni mkutano wa sita ambao umeangalia zaidi uimarishaji wa ushirikiano wa pande hizo mbili, wakati huu ambapo tunashuhudiwa katika bara la Afrika likiwa linakutana na ushindani mkubwa wa uwekezaji kutoka kwa wadau mbalimbali. Hapa huwezi kuacha kumwongelea Marekani, huwezi kuacha kumwongelea Mrusi, lakini pia kuna Japan, kuna China ambayo ndio inaangaliwa zaidi, na hata Uingereza baada ya kujitoa katika Umoja wa Ulaya EU na yenyewe inatafuta namna ya kuweka mizizi yake katika bara la Afrika. Na sasa Umoja wa Ulaya ambao umekuwa na ushirikiano katika maeneo mbalimbali, nao unaangalia namna nyingine bora zaidi ya kufanya ushirikiano kati yake na bara la Afrika. Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, ni miongoni mwa viongozi wa Afrika ambao wamekuwa huko nchini Ubelgiji katika mkutano huo ambao si wa viongozi wa nchi pekee, lakini pia umekuwa na wadau mbalimbali, mathalan Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB wamekuwepo, lakini pia wamekuwepo Shirika la Fedha Duniani IMF na Benki ya Dunia miongoni mwa wadau ambao wameshiriki katika mkutano huo. Amenukuliwa Rais wa Senegal Macky Sall ambaye pia ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Afrika akisema kwamba, namnukuu, kukutana kwao na EU kunalenga kuchochea uhusiano mpya wenye vitendo zaidi. Je, mkutano huu una tija gani kwa bara la Afrika? Hayo na mengine mengi ndiyo ambayo yanatufanya tukutane wakati huu tukiyajadili kwa pamoja. Mimi ni Raymond Nyamwihula, mwenyeji wako katika kipindi cha Chekeche. Siko peke yangu, ninaye Innocent Show. Karibu sana Innocent.
Asante sana. Asante.
Innocent yeye ni mhadhiri kutoka Chuo cha Diplomasia Dar es Salaam, ndiye ambaye tutachambua naye kwa ukubwa swala hili. Innocent, umefuatilia kwa karibu hicho ambacho kilikuwa kinaendelea kule mjini Brussels, Ubelgiji. Huu ni mkutano wa aina gani kwa ujumla wake?
Huu ni mkutano tunasema multilateral conference ambayo au mkutano ambao unahusisha nchi nyingi ambao sasa kama ulivyokuwa umesema kwamba nchi za Umoja wa Afrika AU pamoja na EU, na umekuwa ni mkutano ambao una msisitizo zaidi kwa sababu mara nyingi wamekuwa wakikutana na hata viongozi wa Afrika wamekuwa wakiliongelea hili jambo kwamba wakikutana wanaongea ajenda nyingi, alafu zile wakitoka kwenye ule mkutano zile ajenda zinakuwa hazifanyiki, yale mambo yaliyokubaliana kufanya hayafanyiki kwa utekelezaji, wanaweza kinusu au robo, alafu wanakutana tena kwamba ile jambo la mwaka uliopita halijaisha, alafu wanakutana wanaonyesha lingine.
Ndio. Kwa maana ya utekelezaji sasa.
Kwa hiyo sasa wamekubaliana kwamba sasa tukikubaliana kitu tutekeleze kwanza kiishe, na ili tukikutana tunaanza kingine.
Sawa sawa.
Yeah.
Utaona kwamba ni mkutano ambao unajadili kwa hiyo lengo ambalo kama nilivyomnukuu pale mwenyekiti wa Umoja wa Afrika kwamba kuimarisha uhusiano zaidi kati ya pande zote hizi mbili. Kwa namna ambavyo umefuatilia, ni maeneo gani muhimu ambayo wameyajadili kwa pamoja na kutengeneza makubaliano ya kuyatekeleza sasa?
Ni maeneo mengi sana, ukianzia investment au kuwekeza, ukuja kwenye biashara, ukija kwenye technology au teknolojia, ukija kwenye mambo ya uchumi kama uchumi, pamoja na mambo ya kidiplomasia.
Ndio.
Kwa mfano unaona kwamba kwenye huo mkutano umeongelea sana kwamba wanaiuliza EU, wanaiuliza AU. AU ina wanachama 55, EU ina wanachama 27, lakini wanauliza kwa nini Afrika umekumbwa na coup d'etat au kuangushwa kwa serikali, sijui Mali, mambo yake Mali, ukienda Sudan, ukija huku Burkina Faso, sehemu nyingi umekuwa kuna ya Sudan, umekuwa kuna hiyo political turmoil sana.
Mapinduzi ya kijeshi ambayo yamekuwa yanafanyika Sudan pia.
Sasa ndo hata mpaka Ufaransa imevunja mahusiano ya kidiplomasia na Mali, kwa jeshi la Ufaransa litaondoka Mali. Kwa sasa hapo unakuwa kwamba inasemekana kwamba Urusi sasa hivi ndo imeingia Mali kuisupport kijeshi na kiteknolojia na kila kitu. Kwa hiyo Ufaransa wenyewe wata exit, watatoka. Kwa hiyo wamekuwa wakiongea mambo kama hayo. Lakini wamekuwa wameongea mambo kama COVID, vaccine ya COVID, chanjo.
Chanjo.
Sasa chanjo itolewe vipi? Kwa sababu makampuni mengi ya Ulaya ndio yana zile formula za kutengeneza chanjo, lakini Afrika inataka itengeneze chanjo zake yenyewe. Kwa inaomba pesa, ili iweze kufanikisha hilo jambo, na hata Mama Samia ameomba vile vile, rais wa Tanzania. Lakini katika kuomba kwake kumekuwa kuna complain au complain, malalamiko kutoka Afrika kwamba wao upande wa Ulaya hawataki kutoa ile formula au patent kwa Afrika.
Malalamiko.
Wao wanasema sisi ndo tuna ile formula, kwa hatuwezi kukupa wewe uanze tu kutengeneza from anyhow.
Ya kwetu.
Lakini wameongelea mambo ya biashara ambao unakumbuka kipindi cha nyuma kidogo Rais Mkapa alishawahi kuongelea ili swala la EPA ambao ni External Partnership Agreement, kwamba kuwe kuna mkataba wa Afrika na Europe, wao waweze kuleta bidhaa zao huku sana sana kwenye manufacturing sector, na sisi tuweze tukapeleka bidhaa zetu kule bila kuwa na tax kubwa au kodi kubwa na bila vipingamizi.
Ndio.
Kwa hiyo walete chochote wanachoweza kuleta na sisi tupeleke chochote tunaweza kupeleka. Sasa wakawa wanaongea wasema kwamba hiyo haiwezekani kwa sababu Afrika bado ni nchi changa, tunasema nascent stage, ni nchi changa. Sasa kwamba Afrika ina nini cha kupeleka kule apart from raw material, lakini wao wana viwanda karibia vyote ambao wakileta huku vitakuwa ni bei rahisi. Kwa hiyo ina maana kwamba bidhaa zao zita flood, zitajaa huku kwetu, zikijaa na kitu kikubwa.
Wakati sasa tupeleke kitu cha kikubwa.
Sasa shida yake ni kwamba ile dhana kusema Tanzania ya viwanda mfano au Afrika ya viwanda haitakuwepo, kwamba viwanda vyetu vitashindwa kuzalisha kitu ambacho kwanza hatuna viwanda vikubwa, na hata kama hivyo vidogo ambavyo tunavyo haviwezi vikatosheleza kupeleka vitu kwao, tuseme in term of export. Kwa hiyo sisi tuta import tu vingi kutoka kwao, lakini sisi hatutaweza kupeleka kwao kwa kiasi kikubwa, kiasi cha kwamba wao sasa ndio watanufaika zaidi. Sasa ndio hapo hata rais wa Tanzania alikuwa anaongea anasema labda tutakubaliana hiyo mambo ya EPA, External Partnership Agreement, labda katika maeneo fulani fulani tu kwanza kwa kuanzia, kwa sababu kwenye East African Bloc Kenya ilisha sign na Kenya tayari yupo sana sana kwenye ku export cut flower ambayo tunasema maua na chai na vitu vingine vingine.
Lakini katika mazingira kama haya Innocent, badala ya Afrika kuwa na hofu kwamba kutakuwa na ule usawa wa kibiashara, kwa nini isitengeneze mifumo yake imara ya kuhakikisha kwamba inalifikia hilo soko na kuona kwamba inanufaika na ile eneo la Ulaya katika kupeleka vitu vyao ambavyo vinaweza kufanya biashara na kukuza uchumi?
Ndio hapo sasa nchi za Ulaya zinasema kwamba Afrika sisi hatukuwa moja. Nchi hii inasema hichi, nchi na nyingine tena inasema kitu kingine. Wao wanasema collectively, kwa pamoja, sisi hatusemi sauti moja, sisi tunasema individually.
Wanakuwa na sauti moja.
Kwa kila mtu mmoja, kila nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo wanashindwa kutuelewa kwa nini kila mwaka tunasema kitu hichi lakini hakifanyiki, na kila nchi inakuja na ajenda yake tofauti tofauti. Kwa hiyo wanataka AU, Africa Union ilete kitu cha pamoja. Lakini kitu kinakujaje kama Afrika yenyewe bado kuna kudita, kuna kuangushwa kwa serikali, kuna nini. Kwa hiyo hata kuinvest inakuwa wanaogopa kwa sababu hakuna security inayotosha. Na ndio maana wakaongelea mambo ya blue economy ya uchumi wa bahari, pamoja wakaongelea na security ya kwenye bahari yenyewe. Yeah.
Ni mnukuu Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa ambaye pia kwa sasa nchi yake ndiye rais wa EU. Anasema kwamba yeye anaonyesha ile shauku ya kutaka kuona Afrika mpya ya kiuchumi na kifedha. Unaona inawezekana katika mazingira yapi?
Inawezekana katika mazingira ya kwanza technology, kwamba teknolojia tuweze kufanya transfer of technology, tutoe technology kutoka nje kuleta Afrika, lakini elimu ambayo iko katika Afrika ambayo tunaitumia bado sio elimu ambayo inakidhi mahitaji ya sasa. Elimu yetu imekuwa ni ya nadharia tu, sio competence based education. Kwa hiyo wanasema tuwekeze kwenye elimu na tuwe tuna polytechnics, tusiwe tuna university tu, tuwe tuna polytechnics, tuwe tuna shule ambazo ni za ufundi. Kwa mfano Ujerumani iliendelea sana na South Korea na Japan kwa sababu ilipeleka wanafunzi wengi sana katika nchi ambayo ilikuwa ni za mfano. Nchi kwa mfano kama Ujerumani ilikuwa ni mfano kwenye viwanda, kwa Wajapani wakapelekwa wengi. Nchi kama Uingereza ilikuwa nzuri sana kwenye mambo ya elimu, wakapelekwa wengi. Walipopelekwa kule wakajifunza, afu wakarudi nyumbani. Kama hata Singapore ilifanya hivyo, wakarudi nyumbani, ndo wakaja sasa Wakatengeneza ule mfumo wa kuwa na ma-expatriate ambao wamesoma kwenye nchi ambazo ni za mifano, na wakaweza vile vile kufanya kazi na ma-expatriate kutoka nje, kwa sababu walikuwa haijajitosheleza. Sasa wale wanafunzi ambao wameenda nje wanavyorudi wana replace wale ambao ni foreigners expert walikuwa wamekuja kwenye ile nchi. Basi baadaye wakisimama wenyewe wanasema sasa we don't need any more expatriate, tunafanya sasa wenyewe vizuri. Yeah.
Kwa maana unawapeleka kule wanachota maarifa na wanakuja wanainufaisha eneo lako. Ingawa kwa Afrika imekuwa kuna hofu kwamba unaweza ukawapeleka huko na wasirudi.
Lakini yes, kwa sababu hatujatengenezea mazingira mazuri. Unakuta hata mchezaji hapa Afrika tunaona kama hawezi kufanya vizuri, aweza kukimbia au boxing au kwenye mpira, lakini akienda kwenye hizo nchi za huko anakuwa world class kwa sababu mazingira hakuna mazuri.
Sawa sawa, ni Innocent Shoo ambaye ni mhadhiri kutoka Chuo cha Diplomasia Dar es Salaam, na ndiye ambaye tunachambua naye hiki ambacho tunakiweka mezani tukiangalia mkutano ambao umefanyika kwa siku mbili kule mjini Brussels nchini Ubelgiji, mkutano wa siku mbili na ukiwa ni mkutano wa sita kati ya Afrika pamoja na Ulaya, Umoja wa Afrika AU pamoja na Umoja wa Ulaya EU. Kama nilivyokujulisha awali, Rais Samia naye ameshiriki katika mkutano huu na utamshuhudia hivi punde tu katika baadhi ya picha akiwa anashiriki katika mkutano huo. Ni mkutano ambao unafanyika wakati ambapo Umoja wa Ulaya EU umetoka kutangaza tu kwamba upo kwenye mchakato wa uwekezaji unaolenga kuhamasisha mchango wa euro bilioni 150 ambazo ni fedha ambazo wataziweka katika bara la Afrika ili kuonyesha kwamba wanaweka uhusiano mpya wa ushirikiano katika maeneo haya mawili, na wakisema kwamba miongoni mwa maeneo ambayo itaenda kunufaisha fedha hizo ni katika miradi ya ujenzi wa miundombinu, lakini pia kuna miradi ya tehama kama ambavyo pia Innocent ametudokeza pale awali. Katika mazingira kama haya, Innocent, ambayo tunamwona hata rais wetu Samia Suluhu Hassan ameshiriki, tukiangalia Tanzania kama Tanzania, pamoja na kwamba huo msaada unaokuja wa Umoja wa Ulaya unalenga Afrika kwa ujumla, Tanzania kwa peke yake manufaa yake ni yapi katika eneo kama hili?
Kwanza wamesaidia Tanzania katika maeneo mengi mengi, na mojawapo tumeongea kuhusu na Afrika tuanze kwenye Afrika kwanza, wameongea kuhusu loans au mikopo ambao walitupa Afrika, lakini uchumi wa Afrika umekuwa umedorora kwa sababu ya COVID.
Ndio.
Sasa kwa sababu umedorora, wameomba kwamba zile pesa ambazo tulikopa tukashindwa kuzirudisha kwa wakati, kwa wameomba kwamba either wafutiwe au wapunguziwe kiasi cha mikopo. Lakini sisi tumepewa kuna misaada tumepewa na kuna mikopo nafuu tumepewa. Kwa mfano kuna hiyo euro milioni 80 ya kusapoti Tanzania Agriculture Development Bank, benki ya kilimo, ambao kilimo ndio uti wa mgongo okay, wa Tanzania, kwamba Watanzania wanaweza kaenda pale wakakopa pesa na wakaenda wakaendeleza kilimo vizuri.
Kilimo,
Hiyo ni eneo moja. Lakini eneo lingine wametembelea sehemu ambao wanakaa wabunifu, tunaita Startup for France, wabunifu ambao wana idea na innovation ambazo zile idea ndo zitasaidia kitu inaitwa Fourth Industrial Revolution, kwamba mabadiliko ya nne ya viwanda ambayo itasaidia sasa Tanzania kuwa na modern industry, viwanda ambao ni vya kisasa.
ya viwanda,
Lakini wameongelea kuhusu pesa za kuendeleza phase ya tano ya mradi wa mwendokasi ambao wamepewa kama euro milioni 178 ili miundombinu iwe mizuri. Lakini vile vile wameongelea mambo ya uchumi wa bahari, blue economy pamoja na security katika bahari na namna tunaweza tukatumia bahari katika kunufaika kiuchumi kama katika fishing and overfishing, unaona. Halafu wakaongelea kitu kingine, mambo ya diaspora. Kuna diaspora ambao wanakaa Belgium na Luxembourg na nchi za karibu, alafu kuna ambao wanakaa Ufaransa. Sasa wale shida kama inavyojulikana hata last time ni kwamba kuna nchi nyingine za Afrika zina kitu inaitwa dual citizenship, uraia pacha, ambayo raia wake akiwa kwenye nchi nyingine, yani labda sema Mtanzania anakaa Canada au Marekani, anakuwa na haki sawa kule, ni Marekani lakini vile vile ni Mtanzania.
uraia pacha,
Kwa anapokuja kuinvest au kuwekeza nyumbani, inakuwa anakuja kuwekeza kama Mtanzania. Lakini sisi constitutional, kikatiba, hatuna dual citizenship ambao ni raia pacha. Sasa Mtanzania ambao ameshachukua uraia Na anakaa nchi nyingine lakini anataka kuwekeza Tanzania, kwake inakuwa ngumu kwa sababu wale diaspora au watu wanakaa kule nje ya nchi ambao ni wa Tanzania, kuna pesa wanatuma Tanzania ambayo tunaita remittance. Zile pesa zinasaidia sana maendeleo ya nchi. Kwa mfano Nigeria tu kwa mwaka wanatuma karibia bilioni 3 za dola. Sasa sisi vile vile tunaweza tukafanya kitu kama hicho, lakini kwa sababu hatuna duo rais au na serikali ya Tanzania imekubali kuwapa kitu kinaitwa special status. Special status ni kama hati maalum, kitu kama hicho.
Unakuwa ni hadhi unapewa.
Yes, hadhi maalum kwamba wanaweza sasa wakaja waka invest hapa Tanzania kama Watanzania. Kwa akija hapa akisema naomba mkopo kwenye benki, anapewa vizuri. Sio tena akija hapa anaonyesha mimi sasa ni Marekani, ni mgeni sasa kwenye your own land.
Anaonekana mgeni.
Kwa hiyo inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo hicho kitu ni muhimu na kimeongelewa Ufaransa Paris, na kimeongelewa makao makuu ya Umoja wa Ulaya ambayo yako Brussels, na nchi zile za karibu kama Luxembourg na nchi nyingine za hapo. Yeah.
Naam, Innocent Shoo ni mchambuzi wetu lakini pia ni mhadhiri kutoka Chuo cha Diplomasia Dar es Salaam, tukiuangalia mkutano ambao umemalizika baada ya kukaa kwa siku mbili kule Brussels nchini Ubelgiji, na Rais Samia Suluhu Hassan naye pia ni miongoni mwa viongozi wa Afrika ambao wameshiriki katika mkutano huo uliowakutanisha na wenzao kutoka Umoja wa Ulaya EU. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tunaenda katika mapumziko mafupi kabla ya kurejea na kumaliza sehemu ya pili na ya mwisho. Asante sana na karibu tena katika sehemu ya pili na ndiyo ya mwisho ya kipindi cha Chekeche, tukiuangalia mkutano wa sita ambao umefanyika kwa siku mbili kule nchini Ubelgiji, ukiwakutanisha viongozi wa Afrika chini ya umoja wao wa AU pamoja na viongozi wa Ulaya chini ya umoja wao wa EU, wakijadili namna gani ambayo ni bora ya kuimarisha uhusiano zaidi kati ya pande hizo mbili ambao wamekuwa wakishirikiana katika maeneo mbalimbali. Naitwa Raymond Nyamwihula, mgeni wetu leo hii ni Innocent Shoo ambaye ni mhadhiri kutoka Chuo cha Diplomasia anayetuchambulia katika yale yaliyojitokeza. Innocent, wakati mwanzoni nafanya utambulisho wa kipindi niligusia kitu ambacho baadhi ya wachambuzi wanakiangalia kwamba mkutano huu unafanyika wakati ambapo Umoja wa Ulaya unataka kuweka jicho zaidi katika bara la Afrika, bara ambalo linashuhudia ushindani mkubwa wa kiuwekezaji kutoka kwa watu mbalimbali.
Ndio.
Mathalan, Afrika tunao China, tunao Marekani, tunao Japani, tunao Urusi, tuna Mwingereza ambaye ametoka Umoja wa Ulaya EU naye anatafuta namna ya kuimarisha mizizi yake. Je, Afrika ina uhitaji wa hawa wa Umoja wa Ulaya EU katika mazingira haya?
Inawahitaji kwa sababu tuko kwenye dunia ya diplomasia. Diplomasia ni uhusiano wa nchi moja na nchi nyingine au block moja, regional integration moja na nyingine. Kwa hiyo lazima, hatuwezi tukawa kama kisiwa ambapo inawahitaji. Kwa hiyo sisi tunawahitaji wao, lakini na wao wanatuhitaji. Yeah.
Sasa ndio nimekukatisha kwa unasema
Sasa katika hapo, kwa sababu sisi bado tuko nyuma, tunahitaji wao watusaidie, lakini tunavyosaidiana tu tunasaidiana kwenye mutual benefit, kwamba wapate faida na sisi tupate faida. Yeah, lakini kumekuwa sasa kuna competition kati kama ulivyosema Europe, kuna America, kuna Canada, kuna Russia, kuna Great Britain ambao ni Uingereza yenyewe, afu kuna China. Kwa mfano China imekuwa ikitoa misaada mingi sana kwenye Afrika, lakini China imekuwa haina vikwazo vya kutoa misaada. Imekuwa kama kuna demokrasia, kama hamna, kama mmeangusha nchi shauri zenu, sisi tunatoa. Lakini Western countries kama Europe na America zenyewe zimekuwa zinakupa misaada au mikopo nafuu, lakini kwa kuzingatia vigezo kama human right, democracy, free and fair election, Masharti yao, kuna institution zipo nini, vitu kama hivyo.
kuna masharti yao.
Yeah.
Na sasa ukiangalia kwa mwelekeo huu na katika dhana hii ya kuwa Afrika inaangaliwa na watu wengi ambao wanataka kuja kufanya nao kazi, unawezaje kusema sasa huyu ni rafiki wa kweli?
Unaweza kusema huyu ni rafiki wa kweli. Kwanza wao wanakuja huku sana, wanaitaka Afrika sana kwa sababu ni bara ambalo bado halijatumika, haijakuwa exploited sana, limetumika kidogo sana na lina natural resource nyingi sana, miti, maziwa, bahari na madini na hydrocarbons kama gesi. Kwa hiyo sasa wanavyokuja na kutaka hayo mambo yote, ni wewe ambao uko nyumbani kujipanga na kufanya assessment kwamba huyu mtu anakuja kwa madhumuni yapi. Na kwa sababu tuna institution na tuna Tuna security apparatus, tutajua kwamba mtu huyu anakuja kwa mazuni mazuri au si mazuri. Na ndio hapo unakuta kama mnafikia kabisa mwisho kwamba huyu mtu huyu si mtu mwema kwenye kidiplomasia, tunasema una break out diplomatic tie na ile nchi au na ile block, lakini sidhani kama inaweza kafikia huko. Ni sisi tu wenyewe kujipanga vizuri. Yeah.
Katika dhana hiyo ya kujipanga, tunaona kwamba tumetoka kwenye huu mkutano sasa wa Ulaya na Afrika ambao umemalizika hivi karibuni, lakini tunakumbuka mapema mwaka huu kulifanyika mkutano wa China na Afrika.
Ndio. Ndio.
Mwaka huu tunaozungumza kuna mkutano mwingine ambao unatarajiwa kati ya Urusi na Afrika, lakini pia Marekani imesikika mara kadhaa ikisema inapanga kuwa na mkutano mwingine na Afrika mwaka huu huu, namna ambavyo wanazidi kuja na kutaka kuweka ile hali ya ukaribu.
Ndio.
Umesema kwamba namna bora ni kujipanga.
Ndio.
Wapo wanaojiuliza ni tahadhari gani ambazo Afrika inabidi zichukue inapogombaniwa na wadau kama hawa wakubwa ambao ni wajanja katika masuala ya kutengeneza mikataba, ni wajanja katika kutengeneza uhusiano na wamekuwa wanafanya katika maeneo mengine mpaka wanakosolewa.
Ni tahadhari ambazo sisi kama sisi mara nyingi tunasema tuna oversleep. Kwa mfano, unaweza ukatuma mtu aende, au wakija hapa tunatutumia wanasheria wetu kwa mfano kusaini mikataba. Mara nyingi sisi hatuna culture ya kusoma, culture of reading hatuna wa Afrika. Kwa hiyo wao wamekuja wamejipanga na wana knowledge ya zamani sana labda katika kuchimba madini. Document au dossier ina page karibia 7,000. Sisi kama sisi tunataka tu tunasoma page na page tatu za mwanzo na page nne za mwisho. Katikati hapa we never read. Na ukisha sign umesign. Sasa wewe ukaja baadaye unasema ah, unajua hatukujua, lakini wewe umesign consent na mlikopo wote. Unakuta sasa unavyosema hatukujua, tunataka tuvunje ule mkataba tulifanya, tunakuja kushtakiwa na kitu inaitwa International Court of Arbitration ambao au International Court of Justice. Inakuwa ni ngumu sana, unalipa tena compensation nyingi, unapa fidia. Lakini ungesoma vizuri chapter by chapter, neno kwa neno, na kulielewa na kumuuliza hapa tunafaidika vipi, haya yote yasingetokea. Kwa hiyo ni sisi tu kujipanga.
Na watu wetu tulionao.
Yes, watu tunao kabisa.
Na ni kitu ambacho kinawatia hofu wengine katika mazingira kama haya ambayo watu wanakuwa hawataki kujikita ndani na kujua ile mikataba inasema nini.
Ndio
Haya mambo tutaendelea kuyashuhudia kadri siku zinavyozidi kuonekana na kadri ambavyo mikataba inazidi kuja.
sana, ndio
Lakini tunao wasomi, kwa nini inatokea haya?
tunao wasomi. Inatokea haya kwa sababu nchi nyingi za Afrika bado zina culture ya rushwa. Kwa hiyo hata wale wanavyokuja sasa, wao wazungu, tunasema wazungu wanakuja hapa, anaweza akakwambia labda kama ni mradi wa bilioni 7, akakwambia chukua dola 100,000 tu. Kwa mtu wa kawaida dola 100,000 anaona ni kama milioni 250 kwa haraka haraka.
Kashakula maisha wewe.
Kashaona yani yeye na familia yake wameshatoka, lakini angalii ile agenda kusema kwamba hii ni nchi yangu nisiuze. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba mambo ya nini, mambo ya strong institution lazima tuwe nazo ambazo zitasimamia taasisi imara.
Taasisi imara.
We don't need strong men but we need strong institution. Haina maana kwamba tusiwe tuna nguvu kama wanaume, no, lakini zile taasisi hizo zina nguvu kuliko sisi. Na wale wakishajua hivyo wanaogopa, wanaona nchi ukienda kitu kama rushwa hakiko. Kwa hiyo hauwezi ukamuonga kirahisi yule mtu. Kwa hiyo tukiwa tumesimamia eneo hilo vizuri, mambo yanaendelea vizuri. Kama Botswana mbona imejaribu imeweza. Rwanda imejaribu imeweza. Morocco imejaribu imeweza vizuri kabisa. Mauritius best, Cape Verde vizuri. Tanzania na yenyewe tunajaribu. Yeah, tuko kwenye njia nzuri. Lakini kuna nchi nyingine unakuta zimekuwa ni shida sana. Kama Chad, unamweka rais huyu, kesho hayuko, unamweka rais huyu tena ameshamtoa rais mwingine, ni coup d'etat, watu wanachoka, innocent civilian wanakufa, wa mama na watoto wanakufa kila siku, lakini watu wachache ndio wanafaidi ile nchi na kung'ang'ania kukaa madarakani kwa muda mrefu.
Madarakani.
Kwa hiyo wanaangalia nature tu ya hii nchi kwanza, huyu rais wake au kiongozi wa hii nchi anapenda kukaa madarakani muda mrefu, kwa hiyo wanazidi kumpa hela ili aendelee kukaa madarakani muda mrefu na ili awape mikataba mibovu mibovu ya kuweza kuendelea kuila ile nchi. Yeah.
Tuhitimishe kipindi chetu kwa swali hili ambalo litakuwa ni la mwisho, Innocent.
Pamoja na kwamba swala la uhusiano, swala la ushirikiano haliepukiki katika dunia ya sasa jinsi ilivyo. Huwezi ukakaa peke yako ukasema unaweza ukaishi na ukajiimarisha unavyotaka. Lakini wadau hawa wanapozidi kuja na ushirikiano na uhusiano ukiwa unahitajika, Afrika ikisema iwe yenyewe inapaswa kufanya nini ili kwamba iweze kusimama yenyewe licha kwamba kuna hao wengine wanakuja wadau katika ushirikiano?
Afrika inatakiwa iwe na good governance au utawala bora na rule of law ambayo tunasema ni Utawala wa sheria, alafu kama nilivyosema iwe na strong institution au taasisi imara, alafu iwe ina good leadership ambayo ni uongozi bora.
Utawala wa sheria. Bora.
Basi kila kitu safi.
tutafanikiwa, Shukrani sana. Ni Innocent Shoo ambaye ni mhadhiri kutoka Chuo cha Diplomasia Dar es Salaam. Tumekuwa naye hapa kwa takriban nusu saa hivi ama dakika 25 za kuangalia ni kwa namna gani mkutano wa sita ambao umefanyika kwa siku mbili kule mjini Brussels nchini Ubelgiji unatija kwa bara la Afrika. Ni mkutano ambao umewakutanisha viongozi wa Afrika chini ya umoja wao wa AU, lakini pia viongozi wa Ulaya chini ya umoja wao wa EU, wakiangalia namna ambavyo wanapaswa kutoka hapa tulipo na kwenda mbele zaidi katika dhana ya kushirikiana. Tumeangalia ni kwa namna gani Afrika inaweza kujinufaisha kwa mazingira kama hayo na tahadhari ambayo inatakiwa ichukue, lakini kwa namna gani inaweza ikasimama yenyewe katika kusukuma gurudumu la maendeleo licha ya kwamba kuna wadau mbalimbali ambao wanazidi kuja. Asante sana kwa kuwa nasi, tukutane tena katika wakati mwingine wa Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula.